Tumekuwa hapa kwa siku 3 kuzungumzia masuala mazima ya vipi tunaweza kushirikiana katika nchi hizi ambazo tumealikana hapa kukombati au kudhibiti uvuvi haramu. Na kikubwa ambacho tumekubaliana, ambacho kama ni sehemu ya mkutano huu, la kwanza kwa ni mashirikiano zaidi katika nchi zetu hizi, hasa ukanda wa Afrika Mashariki, kwa sababu key message ni kwamba marine resources au hizi rasilimali za bahari hazina mipaka. Tukizungumzia samaki hawana mipaka, lakini na wengine hata community, zile jamii ambazo ziko chini ambazo zinavua pia hazina mipaka, kwa sababu zinaweza kumove. Kuna watu wako mpaka Mozambique wanaenda Kenya, kuna wengine wanakwenda Tanzania bara, Mombasa, Unguja na Pemba, manake na wao pia kule jamii chini hawana mipaka. Kwa hiyo sisi ambao tunafanya shughuli hizi kama technician, kwanza ni kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba swala hili la kudhibiti uvuvi haramu linakuwa ni shirikishi katika nchi zetu.
Lengo la mkutano huu wa kikanda kama ulivyoitwa Blue Voices Regional Summit umekuwa ni kuwakutanisha viongozi wakuu wa nchi za ukanda wa SWIO, tunaoita ukanda wa kusini magharibi mwa bahari ya Hindi, ambapo East Africa pia ni sehemu yake. Tumeona wawakilishi hapa kutoka Kenya, tumeona wawakilishi kutoka Tanzania bara na wawakilishi kutoka Zanzibar. Walipaswa kuwepo washiriki kutoka au wawakilishi kutoka Mauritius. Kwa bahati mbaya hawakuweza kufika, lakini wamekuwa sehemu ya mkutano huu. Sasa lengo kubwa la mkutano huu kama nilivyosema ilikuwa ni kuwakutanisha viongozi wakuu wa wizara husika ambao ni mawaziri, makatibu wakuu na watendaji. Mmewasikia hapa madirekta au wakurugenzi wa taasisi hizi ambazo zinajihusisha na masuala ya uvuvi na masuala ya uchumi wa buluu. Lengo ni kudumisha mashirikiano kwa sababu tunataka kuona makubaliano yaliyopo kikanda ambayo yanatekelezwa na nchi husika. Kwa mfano kuna makubaliano ya kikanda kama Nairobi Convention, lakini kuna makubaliano ambayo yako chini ya SADC, kuna makubaliano ambayo yako chini ya UN ambayo yanatekelezwa katika ukanda wetu na katika bahari yetu huku, yaendelezwe, kuwe na utashi wa kisiasa, lakini pia kuwe na mashirikiano ya vitendo, kwa sababu kila taifa Kenya, Tanzania bara na Zanzibar ikiwemo na Mauritius na nchi zingine ambazo ziko katika ukanda huu zimekuwa zikifanya juhudi za kulinda bahari, hususan kulinda bahari dhidi ya uvuvi haramu. Lakini tunaamini kama Jahazi na Ascending Africa kwamba juhudi hizi zikidumishwa na zikifanyika kwa pamoja, kutakuwa kuna ufanisi zaidi kwenye ulinzi wa bahari yetu.
Serikali zetu za Afrika Mashariki pamoja na ukanda wa Indian Ocean tuweze kushirikiana kwa pamoja. Pia tuhusishe jamii zetu ambazo zinahusika katika uvuvi hapa na yale mataifa ambayo yanakuja kuvua huku, tuhakikishe ya kwamba tumeshikamana kama serikali za ukanda huu kuhakikisha ya kwamba tumedhibiti uvuvi haramu.